Agizo hilo amelitoa wakati akizungumza na Vyombo vya Habari huko Amani. Amesema hatua hiyo ni kinyume na sheria na inachafua haiba ya mji huo.
Nyumba nyingi tayari sasa hivi zimepigwa rangi na Mji Mkongwe unaendelea kupendeza. Hoteli nyingi zimekubali kupiga rangi upya hoteli zao, nyumba nyingi zimekubali kupiga rangi nyumba zao. Lakini kitu kimoja ambacho kinatukwaza sasa hivi ni ubandikaji wa makaratasi ya matangazo kwenye nyumba za Mji Mkongwe. Kuanzia leo itakuwa ni marufuku kwa eneo lote la Mji Mkongwe kubandika makaratasi ya matangazo ya aina yoyote, ikiwa ni matangazo ya biashara au matangazo ya kisiasa.
Amesema serikali ya wilaya kwa kushirikiana na serikali ya mkoa imeshakamilisha nusu ya zoezi la upigaji rangi kwa majengo ya Mji Mkongwe, hivyo ameitaka jamii kuenzi mji huo ambao ni urithi wa dunia.
Serikali ya wilaya na serikali ya mkoa kwa kushirikiana na Mamlaka ya Uhifadhi na Uendelezaji wa Mji Mkongwe chini ya Mkurugenzi Injinia Ali Said Bakari, tumefikia makubaliano ya kuhakikisha kwamba eneo lote la ukanda wa Mji Mkongwe, eneo ambalo ni urithi wa dunia linalojulikana kama Stone Town Heritage, tunataka sasa tuendelee kulifanya liwe safi zaidi kwa kupaka rangi nyumba zote zilizopo katika Mji Mkongwe. Na zoezi hili tayari tumeanza na tumefikia takriban asilimia 60 ya upakaji rangi wa nyumba zote za Mji Mkongwe.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya amesema siku ya Alhamis itakuwa ni siku maalum ya kufanya usafi katika masoko yote ya wilaya mjini kwa lengo la kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, ni mimi Hamid Omar, ZBC.